Poa kabisa.
Bwana, hii dunia iko na watu wenye wako na roho mzuri bwana.
Ehe.
Tunaona kazi imefanyika hapa bwana.
Watu hata kama hivi jana wako na roho mzuri bwana.
Watu wako na roho mzuri.
Wacha huyu. Kuna jamaa hapa anaitwa MCA wa hapa wa Pipeline. Hapa Amazon. Angalia mambo amefanyia hapa.
Amefanya mambo mzuri sana. Sasa mimi naona.
Unajua hii ni pesa yake ya mfuko.
Kusema na kutenda.
Hata hii sio ya government. Hii ni yake ya mzango.
Hii ni yake.
Akaona hivi vijana ni wake.
Ni wake.
Wacha akafanya fanyie.
Afanye fanyie.
Unaona tukipata wanaume kama hawa
Wanaume ni wanaume kamili.
wanakumbuka vitu wanafanya, si akupea kitu ya mfuko.
Ehe. Ehe.
Ya mfuko itakusaidia nini?
Yesu kusaidia.
Kwa hivyo mzango amefanya kazi nzuri, na tukipata wanaume watatu watano kama hao, nchi gani vita ya nini?
Ehe. Mzano tano tena.
Mchango hata sio tano tena.
Ehe. Eh.
Namba 1 mzango ni pesa.
Ehe.
Namba 2 sijui mwenye atapinga mzango.
Ehe. Ehe.
Eh.
Na wewe unaona kama watu kuja kubomoa hawa vijana.
Na hakuna kijana atabomoa.
Eh.
Kwani vijana ni nani? Vijana wako hapa?
Si wanapiga maandamano?
Kwani vijana wana ni wa Ulaya? Hapa si ni vijana wa area wanabomoa.
Eh. Vijana wa area hii.
Sasa ni vijana gani na vijana wametendewa?
Ndio hiyo sasa.
Kila area, kila constituency, kila ward ingefanyiwa hivi, kile vituo ni nini kitaharibika?
Eh. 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 Hakuna?
Unaona?
Ehe.
Wacha nikuambie ile kitu hamjui.
Niambie mzae. Eh.
Kuna watu wanafanya kazi kwa hii dunia mzuri.
Watu wanafanya kazi.
Unaona, mtu alikuwa anaitwa Nelson Mandela.
Nelson Mandela.
Nelson Mandela aliongoza miaka ngapi?
Miaka 5 peke yake mzae.
Akatoseka mpaka akawa na sifa.
Miaka 5 peke yake. Ehe.
Unajua, wacha nikuambie, hata chakula ukienda kupika uishi ndani, uishi ndani, uishi ndani, ili ya kwamba ati ndio utaonekana ama ndio utakuwa kitaharibika.
Eh. Eh. Ile chakula ya kwanza kwanza. Eh.
Ukipata kitu mapema, wachia mwingine, kula, wachia mwingine.
Ehe. Wachia mwingine.
Sasa wengine pesa uko nazo.
Wachia mwingine. Sasa umesema example ni nani? Nelson Mandela na mwingine.
Nelson Mandela na mwingine hii jamaa wa Amerika Biden, huyu ametoka juzi, unaona damu yake iko imeisha.
Eh. Huyu jamaa wa Biden. Eh. Alitoka juzi. Sasa jamaa alikuwa anaanguka anguka tu, anaanguka anguka tu bwana.
Wengine wanakufa kwa uongozi, damu yake iko imeisha.
Eh. Eh.
Lakini mtu mzuri akona roho safi, huyu Biden akashika mwenzake mkono ambaye ni deputy wake, vice wake, akamwambia huyu ndio nasabo, angalau hakushinda mnani akamshinda, lakini Trump akamshinda, lakini yule Biden alifanya kazi nzuri.
Eh. Eh. Akamwambia ingia. Deputy wake. Eh. Na support huyu. Ah. Eh. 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 Alifanya kazi nzuri. Akaacha.
Unajua, wacha nikuambie shida iliyopo.
Eh, niambie mzae, niambie. Niambie.
Kuna watu wengine kama hii president ya wapi ya Uganda hapa, unaona alianza miaka na hizi miaka mpaka mjukuu wake amerudi na yeye amekuwa kiongozi.
Eh. Ya Uganda Museveni. Eh. Eh. Museveni ako na 8 years saa hii.
Maji ni akiwa wapi?
Akiwa uongozini.
Sasa hiyo uongozi itakuwa na rada.
Na tena bado anaenda kusimama tena.
Anaenda kusimama tena.
Eh, Museveni anaenda kusimama tena.
Wacha yeye asimame, ni shughuli zake.
Eh. Eh.
Lakini mimi yale ambayo ningesema, ukitaka kufanya kazi mzuri, hata hii biashara wacha kumenyana miaka yote, ati ni pikipiki unaendesha hapa.
Eh. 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 Eh.
Fanya miaka ngapi?
Miaka 5 tu.
Ukaenda kitu kingine.
Miaka 5 tu.
Miaka ngapi?
Miaka 5 tu mzae.
Sasa kama ulikuwa hujapata faida kwa miaka 5, unaishi hapa, hiyo ni kazi bure.
Eh. Eh. Kazi bure.
Eh.
Sasa unaweza mwambia Museveni aje?
Museveni
Eh. Museveni na ule kijana wake anaitwa Muhoozi.
ile yenye nitaambia Museveni, Museveni bwana ni Mungu ule.
Eh. Eh.
Ule ni Mungu, ule ni Mungu.
Museveni mwambie Museveni hapa. Eh.
Ule ni Mungu.
Eh.
Ule mtu bwana anaona ile kitu amekalia wa Uganda wote.
Na si Museveni aliomba msamaha.
Unaona jamaa huyu alikuwa mpinzani wake.
Eh.
Ako wapi? Ametoka gerezani.
Besigye baada ameweka ndani, hajamtoa.
Ako gerezani mpaka saa hii.
Hapo gerezani. Juu ya mapenzi.
Mtoto wa Mungu, mtoto wa baba.
Juu ya mapenzi. Juu ya mapenzi.
Si mata hiyo mapenzi ni kuwekelewa.
Si ule mwanamke alimwacha Museveni.
Sababu ya nini?
Akaenda akapenda Besigye.
Ehe.
Sasa Besigye baada ya na hii makasiriko mpaka leo hii 40 years later amefunga yeye.
Eh. Aliacha nani?
Aliacha wa Museveni.
Akaenda akafanya nini?
Akaenda akaolewa na Besigye.
Eh.
Juu Museveni ni kama hakuwa anajua mapenzi.
Wacha nikuambie.
Eh.
Hiyo kitu ya wanaume. Hapo ndio nani alikosea.
Museveni. Eh.
Hata wewe mtu akunyang'anye, akushinde.
Eh. Eh.
Na wewe ukipata gia, utamkanyagia.
Eh. Sio sabuni ya Ishagi. Museveni bwana, Museveni alibao sana.
Museveni, wewe nani alifanya hiyo?
Eh. Museveni amezeeka na mapenzi bado inamsumbua. Ameona afunge huyo jamaa.
Hapana.
Na huyo jamaa alikuwa dokta wake. Sasa mimi ningekuwa Besigye, ningedunga yeye basi.
Eh.
Eh? Nimejaribu Besigye amemhurumia bwana. Akafunga yeye, sasa hivi Besigye anakula maragwe.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Eh!
Jagwa.
Na huyo mwanamke amesema acha bwana yangu, acha kipenzi changu cha roho, akuje nje mimi nikae na yeye.
Eh. Eh. Eh.
Mimi sikupendi.
Eh.
Hadi mwanamke alikuwa Dikteta ndani na nje, Museveni ni dikteta ndani na nje. Sio nje peke yake, ndani kwa nyumba mpaka nje. Yeye ni dikteta.
Acha tuache ya Uganda. Kule ni mbali. Kwetu ni Kenya.
Kwetu ni Kenya.
Kwetu tupate wanaume kama Msango. Tupewe Msango hapa tena sasa. Tena hakuna mwenye analeta comrade. Kuna mtu hapa analeta comrade?
Hakuna. Na nikikuuliza mzae. Sasa hata hapa kwetu mambo iko mzuri lakini kuna msuko msuko kidogo kidogo. Vijana wanasumbua serikali. Vijana bado wanasumbua serikali. Shida iko wapi? Nyinyi ni wasee, nyinyi ndio mnajua venye mnasalainisha hii nchi.
Hii serikali itasumbuana.
Itasumbuana.
Mimi hiyo si wao.
Si niliona Rais William Ruto siku hizi hakunywangi sukari. Anakunywanga tu hii nini? Asali ya nini?
Unajua ile Rais Bahati hana alipata watu ni wasomi.
Asali ndio anaweka kwa maziwa.
Sasa wasomi na wasomi itakorogana. Mimi nimewaambia Kenya.
Itakorogana.
Itakorogana. Haya.
Itakorogana mbaya sana.
Haya.
Sasa 2027 nunua kabichi weke kwa nyumba. Nunua unga weke kwa nyumba. Ununue kile kitu bidhaa yote weke kwa nyumba. Juu hatujui sisi.
Hapa hatutajua na hatutajua sababu Mungu naye yupo.
Sisi hatuwezi jua. Mungu ndiye yuko.
Mungu naye yupo.
Na sisi hatuwezi jua.
Hatutajua itakuwaje. Hatutajua.
Na so mwambie vijana waache kusumbua serikali.
Vijana ni wasomi hata wananishinda.
Ni wasomi sana.
Waambie mtu anamshinda masomo nini?
Mtu anasahau IT ile ya government. Ana portal ya serikali anasahau. Wale ile ya nani? Huyu mama wa Tanzania anaitwa Suluhu.
Nimekuuliza, mtu amekushinda na masomo, utamwambia nini?
Hakuna kitu namwambia.
Basi.
Alafu wameweka huyu mama, walikuwa wanamweka anakaa kama nguruwe bwana. Huyu mama wa Tanzania, huyu Samia Suluhu. Vijana wa Kenya wako na sarakasi.
Si nimekuuliza, mtu amekushinda na masomo, utamwambia nini?
Hakuna kitu namwambia.
Basi na wewe ukicheza unaliwekwa kama nguruwe. Ni wewe tu ndio.
Sasa watu wachukue example na watu wazuri, si ndio? Watu walienda miaka 5, miaka 5, miaka 5. Kama Nelson Mandela. Alafu Biden. Alafu Nyerere, Kikwete hapa Tanzania. Wakuwe na hizo example, si ndio?
Lakini Msango yeye aendelee kidogo.
Aendelee kidogo.
Msango aendelee kidogo.
Asukume hapa pipeline.
Asukuma hapa baba.
Kidogo kidogo.
Bwana huyu ndiye amefanya.
Ndio hii ameleta.
Mwenye alitoka juzi alikuwa anaitwa Gokonyo.
Bure kabisa.
Mimi ni kitu alifanya.
Hakuna
Hapana, mimi nasema ukweli, kila ambacho nimeona ni nimeona.
ni bure. Ni bure kabisa. Tuseme na kutenda ndio hii.
Kwa nimeona. Hata waje nikuulize, wewe ni kijana wangu.
Ndio hii.
Nilikusomesha. Hujaninunulia shati, hujaninunulia tai, ile kiatu nilikusomesha ndio naendelea wewe.
Kishori ndio mimi. Hautakubali hiyo biashara.
Sasa niseme niko na kijana. Eh? Hapo ni kuna gani?
Bwana, Ndivyo mzae.
Haya, ni hivyo ni hivyo. Ni hivyo mambo ni hivyo.
Asante sana brother mzae.
Asante.
Ndio hii, wacha waone nyumba. Nyumba ndio hii.
Haya.
Sasa hii jua haitapiga sisi.
Vijana wapo, unajua hii wiki hata nani hii wanaita maache ama maache hawatatishia vijana wa hii Amazon.
Kazi tu. Ni kazi tu sasa. Hawana tisha vijana.
Maache wakiwafungia nyumba wanakuja na basi wanaweka wanalala wanalala wanalala, wanaomba Mungu yao, kuna mvua kuna jua, baadaye wanapata kabisa.
Wanakuja tu, wanatulia tu hapa. Wanalala. Hakuna jua, hakuna mvua. Wanatulia tu. Asante sana. Sawa sawa.